Zizo.
Sagala mayo gojole, sagala mago bejolelo, sagala mayo ye godae, sagala mayo go magoje na lelo, sagala ye, sagala malo.
Chite, unanitafuta nini?
Na kutafuta nini kivipi?
Ina maana unajifanya hujui. Kwa nini unapenda kumuingiza mdogo wangu matatizoni? Hii hali ya kuwa wewe ni mtumishi wa kimungu.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta hapa? Na unajiamini nini kuja na panga kwangu?
Kwako nimekuja na panga kukuonya tu. Usimhusishe mdogo wangu kwenye mambo yako. Na ukiendelea na hii hali nikikukuta naye tena, basi shingo yako ni halali yangu. Nadhani umenielewa.
Nisikize nikwambie. Mi kwa sasa sishirikiani na kimungu. Nimeamua niishi maisha yangu. Na nimeamua niwe karibu na wanaimaya. Hayo unaofikiria wewe kwangu hayapo kabisa.
Unajua sana kujitetea, ila nikikuona naye tena mdogo wangu umekwisha.
Hivi huyu Kivumbi ananichukuliaje? Yaani yeye ndo anachelewesha kazi halafu ananiadhibu mimi. Sasa basi, ama zake ama zangu, kama hiyo kazi na iharibike.
Kitunzi, mbona upo kwenye hali kama hii ya mawazo?
Hamna Kwege. Mimi nipo sawa tu, ila kuna mambo yangu nawaza nahisi hayapo sawa.
Utasemaje upo sawa hali ya kuwa nakukuta kwenye hali kama hii?
Kwege, wasiwasi wako tu, ila mimi nipo sawa kabisa.
Sawa, leo ni ile siku mimi na wewe kuelekea shambani.
Tunaweza tukaenda.
Zizo! Zizo! Mbona napata wasiwasi? Ina maana taarifa nilizozisikia na mazingira niliyoyakuta, mbona yananipa mashaka? Au ile fimbo ya kimungu itakuwa imemzuru Zizo? Nisiendelee kujiuliza sana maswali. Inabidi niende kwa Dizonga nikamuulize.
Ni kwako Mwanambwilu.
Na kwako pia.
Dizonga. Hivi mpo salama kweli?
Mbona sisi tuko salama?
Kuna habari nimeisikia kuwa Kimungu na Kitunzi wameituma fimbo kwa yeyote atakayekuwa karibu na Siwa itamzuru.
Mbona sisi tuko salama tu?
Na kuna muda nilienda kwa Zizo sijamkuta.
Mbona hata mimi muda huu nimetoka kwa Zizo na nimemwacha yupo salama tu. Hebu kuwa na amani.
Chukua miogo. Nenda nao nyumbani. Mimi naenda matembezi. Afu tutakutana nyumbani.
Sawa.
Amani kwako Mwanambwilu.
Na kwako pia.
Dizonga, nimefurahi kukuona. Natamani hata kukaa kuongea na wewe.
Sio wewe tu Kitunzi, hata mimi. Lakini hii sio sehemu salama. Nifuate.
Kondo, kakako leo amenifuata. Amenifokea sana kuhusu wewe. Mimi naomba nikuombe kitu. Naomba tukitaka kuonana tukae sehemu ya kujificha.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi naondoka, lakini unapopata taarifa naomba uniletee kwa umakini.
Sawa.
Dizonga, na muda mrefu sijakuona, ulikuwa wapi?
Ni kweli nilikuwa niko busy na mambo yangu ya shamba. Kwa muda mwingi nilikuwa sionekani kirahisi.
Ulinipa wasiwasi sana, maana nimekukumbuka.
Sio wewe tu Kitunzi, hata mimi nimekukumbuka sana.
Siwa, hali halisi umeiona kilichomtokea Zizo. Kwa itabidi muwe makini sana, na kimungu anawaandama sana.
Ndiyo, nimekuelewa.
Ila umeshaanza kujijua sasa. Itabidi Zizo na Dizonga uwalinde, maana maisha yao yapo mikononi mwako.
Kivumbi, sio Zizo na Dizonga tu. Kiufupi, wanaimaya wote wapo chini ya mikono yangu. Natakiwa kuwalinda. Mimi ndo tegemezi kwao.
Vizuri kama umelijua hilo. Itabidi uwe makini sana.
Sawa, usijali. Mimi naenda. Zizo, na imani mpaka sasa upo salama. Au unajionaje?
Ni kweli Siwa, niko vizuri tu, Pia nashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi nisingekuwa salama. Ila kuna kitu kinaniumiza sana akili yangu.
Kitu gani hicho Zizo?
Inavyosemekana kuwa nimeumwa na nyoka, lakini nikikumbuka siku nilikuwa na Dizonga sikumuona nyoka aina yoyote yule. Sasa kitu kinanichanganya sana kwamba nikiambiwa kuwa nimeumwa na nyoka.
Zizo, embu achana nayo hayo mambo. Hizo itakuwa ni ila za kimungu tu. Maana mpaka sasa amechachamaa sana. Cha umuhimu ni kuwa makini na kujilinda. Pia usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Dizonga, hili limeshaisha. Hali halisi nadhani mmeiona. Na hili limeshaisha. Kwa itabidi kuwa makini sana. Maana kimungu amechachamaa na anatupiga vita hatari.
Ni kuwa unachosema Kivumbi, inabidi tuongeze umakini mkubwa sana. Naona kama hali ishachafuka katika himaya.
Kweli. Hili limeshaisha jamani. Tuangalie mengine. Dizonga, usisahau majukumu yako nilokupa ya kumfuatilia Kitunzi, maana mpango wetu ndo kwanza upo katikati, hata mwisho hujafika.
Sawa Kivumbi, hilo ni swala dogo sana kwangu, maana Kitunzi mpaka sasa kashaingia kwenye mikono yangu, bado kumnyosha tu.
Sawa, kuweni makini popote mtakapokuwepo, na mimi nipo. Na mtu yeyote atakayejaa kwenye mifumo yetu, ujue watu watamnawia kwenye ndoa. Yaani msiba lazima uwepo, watu lazima wale mchele bwana.
Watu usishangae. Mje kupa pole kwa taarifa ya msiba. Maana mshirika mwenzenu mmoja tumeshammanyua manyu. Imebaki nyinyi mnaye kaidi amri ambayo anatoa kimungu. Ameshawaambia muache kushirikiana na Siwa, nyinyi bado tu mnamanyuka. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mjalana.
Hilo unaloliwaza haliwezi kutokea kamwe. Alafu mbona unaita hadithi za kitoto hapa? Hivyo nafikiri ni kirahisi hivyo?
Ha? We mshenzi, nitakumanyua manyu. Kifo cha mende mguu paka. Nitakupakua paku kama uji wa asubuhi. Kikombe kimoja watu wanne wanne. Afu wa mwisho ndo anayekiosha kikombe.
Nishakuonya mara ngapi? Lakini bado mbishi. Sasa nakupa hii taarifa, kamwambie na huyo kimungu mwenzako, mkizidi kutufuatilia kitakachowakuta lazima watu wanawie kwenye ndoa. Hiyo mikola yako ya kike, tufuate wanaume tukuonyeshe. Ukirudia tena nitakufanya kibakubaku, nitakubakua.
Aku mimi hata sirudi. Mimi nikuja kumsamilia. Kumsalimia.
Dizonga, kama nilivyoahidi, mlipo na mimi nipo. Kwa hiyo acha mimi niende.
Hata mimi nilikuwa naelekea huko.
Mwakalinga, ulikuwa wapi kipindi na kutafuta nikupe majukumu yako?
Kuna muda niliamua kutoka na kwenda kwa mwanaimaya mmoja ambaye anashirikiana karibu na Siwa. Sasa nilipotaka kummanyua, matokeo yake nikamwona kijana mponyaji amekuja pale na kunichimba mikwala na kuniambia kwamba niache kushirikiana na wewe, unanipoteza.
Huyo kijana mponyaji dawa yake ipo jikoni. Na wewe alokuambia uende ukafanye majukumu ambayo sio yako ni nani?
Kimungu, kuna vitu vingine sio mpaka lazima nao vijue, vingine vya kujiongeza tu kimungu.
Mwakalinga, mimi ndio ninakupa majukumu wewe, na si wewe kujiamulia. Au unataka kule bungo? Au unataka kupakue wakufanye manyu? Si unasemaga wanaamua kupakuliwa paku? Jichanganye wakupakue wewe.
Lazima ufate kile ninachokisema.
Saa hapo nimekuelewa. Sitarudia tena.
Au unataka niongee na haya makalio ndio unielewe? Ola kurudie tena. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tuondoke.